Fungua rohoni na mwilini. Napozungumzia rohoni, manake mbingu iachilie. Napozungumzia mwilini, manake kilichoachiliwa na mbingu kithibitike. Ni lazima pia baada ya kufunga ujitathmini. Jitathmini, umefunga siku ngapi? Kwa sababu ipi? Ulifungaje? Na baada ya mfungo unatumaini gani? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku hizi hata kwenye makanisa kumekuwa na mifungo mingi.
Wamshurutishe Daudi
Wakaja na watu wote wamshurutishe Daudi kula chakula
kula chakula kukalipo bado mchana.
ukalipo bado mchana.
Lakini Daudi akaapa akasema,
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Mungu anitendee vivyo na kuzidi, nikionja mkate au kitu kingine chochote kabla litwapo jua.
Ndiyo. Endelea mpaka 39.
Wakaangalia watu wote, yakawa mema machoni pao, kama yalivyokuwa mema machoni pao yote aliyoyatenda mfalme.
Wakaangalia watu wote. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakajua watu wote na Israeli wote siku ile ya kuwa si nia ya mfalme kwamba auawe Abneri mwana wa Neri.
Ndiyo.
Kisha mfalme akawaambia watumishi wake, hamjui ya kuwa mkuu mmoja naye ni mtu mkubwa ameanguka leo katika Israeli?
Ndiyo.
Nami leo nimedhoofika, hata nijapotiwa mafuta niwe mfalme, na watu hao wana wa Seruya ni wagumu kwangu mimi. Bwana.
Wa Israeli kwa ajili ya ile vita, kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya apate nguvu na hekima za nani? Za Mungu, ile ishinde vita. Jamaa wakamshawishi, maana alikuwa amekonde yana amepungua, akasema sitakula kitu. Ukifunga mfungo wa kiroho juu ya kusudi fulani, wakati mwingine kwa nje mtu anakuona umedhoofika, lakini kwa ndani unayo nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Maana mfungo wa kiroho unajaza nguvu za rohoni kisha mwilini. Utu wa ndani ukiwa na nguvu, utu wa nje utakuwa na nguvu. Hata kama kwa nje atakuwa na dhaifu. Ndio maana Daudi alionekana brother man mzuri mzuri akatiwa kabla hajakuwa ni mfalme. Alionekana mtu mzuri, hata wazazi wake hawakumfikiria. Alikuwa ni handsome brother man mzuri. Kwa nini utampiga Goliati wewe bisho wewe kijana. Kumbe ndivyo alivyoumbwa vile. Hawakujua kwamba ndani ya Daudi kuna Mungu aliyekaa ndani yake.
Amina.
Unaweza kuonekana mnyonge nje, lakini ndani unao mamlaka. Issue ni kuijua hiyo mamlaka na kuitumia hiyo mamlaka. Kujitenga ni kujitenga kiroho na kimwili katika utakatifu wote na usafi. Kujitenga kiroho na kimwili katika utakatifu wote na usafi. Mfungo usioambatana na kujitenga na mambo yasiyofaa, huko ni kufunga funga. Kama bado unafunga na una target, bado unafunga, huna lengo, unafunga, lakini unafunga hujajitenga na mambo fulani, huko ni kushinda. Mke wangu naweza kafungua kama yani nilipokuwa mnafungulia hicho hicho kahawa, ile na maji nimemaliza, sinaga time. Hawa wanajua toka nafunga kavu kavu kila time, si mnakumbuka vizuri? Wale ni mashahidi zangu toka tuko sebuleni. Sijai kufunga tikaza machapati, sinaga hizo time. Sinaga hizo habari. Maana kama kula unakula kila siku. Hizo nyama unakula kila siku. Pilau unakula una kigeni. Viazi unakula una kigeni. Kwa nini uangalie vyakula? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mfungo wa kiroho hauambatani na hayo mambo. Nimesema lazima uwe na nini? Na malengo. Namba moja, kujitenga na mambo ya mwilini na kiroho, kwa maana ya ukitenga na uovu wa aina zote. Lazima uachane na vyote unavyovipenda mwilini. Huwezi kumwendea Mungu bado unao yale unayafanya unayoyapenda. Lazima ujitenge na dhambi. Lazima ujitenge na unajisi.